Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juju Peter.
Umeonaje mechi ya leo na matokeo yaliyopatikana?
Mechi ya leo bado sisi wanayanga tunalalamika na marefari. Kama ukiangalia beki wa Mbeya City ameshika mara mbili lakini refa amepeta. Marefa hawako fair. Kama kweli kuna uchunguzi unafanyika ufanyike na soka letu halitaendelea.
Kwa viwango vya wachezaji wa kwako Mbeya City?
Viwango viko sawa kwa sababu Mbeya City ametoka kuumia goli 4. Kwa hiyo leo alikuwa anahitaji suluhu. Na hata ukiona walikuwa wamekamia na walikuwa wanafanya delaying. Unaona? Delaying wachezaji wetu wa Yanga walikuwa wanachukua mipira wanawapa Mbeya City. Unaona? Kwa hiyo wao kwa sababu ya kipigo cha 4 walikuwa leo wanatafuta suluhu. Sasa wamekamia, Katika kukamia hakuna chemistry iliyoonyeshwa. Wachezaji wetu kama partnership wanayo. Na kama umeangalia
Kabla ya Yanga kufunga goli dakika za jioni, hali yako ilikuwaje?
hali yangu ilikopo nilikuwa naumia na marefa. Marefa hawako fair, Na kama kweli kuna chombo kinachoangalia marefa, kweli soka letu halitaendelea kama marefa hawa hawajapewa nini discipline.
Lalamika kwa sababu sheria walioweka sio nzuri. Yaani mimi nimekuja kuanzia saa 10 kakaangu kuangalia mpira, sawa? Nimekaa nimekuja kuingia saa 1:30 uwanjani. Kisa una kadi, unaambiwa unampa mtu kadi ili akupe pin namba yako uingie ndani, si ndio? Lakini unajikuta yule unayempa anazunguka mara anakuangalia hivi kama hakujui. Nini tatizo?
Ulifanikiwa kuingia uwanjani saa ngapi?
Saa 1:30 ndo naingia uwanjani.
Umekuta mechi iko tayari na karibia half time.
Nimekuta karibia half time. Sasa sija enjoy kama nilivyokuwa nataka. Yaani tunasema hivi, kwa hujuma hizi wanayanga tutaingilia kati. Hatutokubali hata siku moja. Kwa sababu kila siku mnategemea sisi tu wa nyuma. Umeona? Hata sisi tuna haki, tunataka tu-enjoy kama Simba wanavyo-enjoy. Ingekuwa ni Simba wako hivyo, nadhani ile swala lisingekuwepo. Kwa ajili ni Yanga ndo linakuwa linawekwa mfumo kama huu, hatutaki.